Oa, mambo.
Safi, karibu.
Asante bwana dada, mimi nimekuja kukushukuru bwana. Mzigo niliokuomba uliniletea jana ulifika kwa kweli.
Mzigo? Mzigo gani? Kangu.
Jana nilikuja kukuomba unikopeshe unga, vitunguu, nyanya pamoja na kabichi. Kwa hiyo nikavikuta vipo nje. Kwa hiyo nashukuru sana.
Hapana, kwa kweli sio mimi. Mimi sijakuletea hivyo vitu. Unga? Unga, Labda utakuwa kuna sehemu nyingine wameleta au kuna vitu umeagizia labda kutoka sehemu nyingine wamekuletea.
Sasa dada yangu, nani mwingine ambaye anaweza akaleta vitu wakati mimi na wewe ndo tuliongea? Sijuzi nilikuja jana nilikuja unikopeshe. Naomba nikopeshe nyanya.
Tumeongea lakini hapana kuvileta kabisa hadi nyumbani. Haiwezekani kwa kweli. Na wala mimi sijavileta hivyo vitu. Nahudumia watu lakini sio mpaka kuwapelekea kwao.
Sasa ni nani ambaye ameleta huo mzigo?
Labda uulize washikaji zako, si mnakaa wengi pale. Muulize labda yule mwenzako atakuwa kaletewa na mtu mwingine.
Sasa cha ajabu tulikuwa wote wawili tupo ndani pale.
Ukavikuta vitu nje.
Kuna mtu akatugongea, tumetoka pale nje tunakuta vitu mtu hayupo. Nikajua wewe umetuletea huo mzigo kwa sababu nilikuwa nishakuomba.
Muulize aisee.
Dadangu, ujue kuna kitu akikae kichwani kwa sababu yule rafiki yangu mimi nilikuwepo naye na vitu pale, kuna mtu kaja kutugongea sauti ya kike, na wewe mwanamke ndo unauza genge hapa, na wewe ndo nilikuja kuongea na wewe hapa jamani.
Kwa nini? Kwani huyo mtu, huyo rafiki yako ulikuwa naye tangia saa ngapi?
Muda huo tunagongewa kwamba fulani fulani nimeitwa bwana Samsoni Samsoni. Nakuja kufungua nakuta vitu vipo mlangoni, alafu mtu simuoni.
Hapana, kamuulize vizuri rafiki yako yule mwenzako. Kamuulize, inawezekana labda yani kaagizia vitu afu yeye kasahau.
Basi dadangu, mimi napenda kukushukuru tu, kama umeleta wewe hujaleta wewe, basi mimi nashukuru.
Haya, karibu tena.
Shukrani.
Haya, asante.
Umndani. Sina hata shida na hiyo karibu yako, kodi yangu. Kodi yangu baba, nimekuja kufuata kodi yangu hapa.
Lakini mama, sasa mbona umekuja mapema hivyo?
Mbona nini? Nimekuja mapema, mmenipa siku ngapi? Mmenipa miezi mingapi? Nimewavumilia, nimechoka, nimewachoka, nimewachoka. Naomba kodi yangu niondoke. Mimi sio mzazi wenu kuambia mkae bure. Hizi nyumba nimegharamia. Nimezijenga kwa shida, naomba kodi yangu.
Mama una
Naomba kodi yangu. Unagugumia kitu gani?
sasa unajua biashara siku hizi haziendi, matunda kidogo ilikuwa inagoma sokoni kutoka kule mama.
Naomba kodi yangu. Biashara mimi hazinihusu, biashara hazinihusu. Sijapangisha hapa kwa sababu ya hizo biashara zenu. Naomba kodi yangu niondoke. Naomba kodi baba, naomba kodi. He.
Sasa mama basi tupatie basi nafasi ya mwisho mama.
Wewe unaleta mchezo eh? Kila siku kuomba nafasi, kila siku kuomba nafasi. Siku ile nimekuja hapa uko na rafiki yako, umeniambia nipe wiki mbili. Wiki mbili zishaisha baba. Naomba kodi yangu.
Tulikuwa na kiasi kidogo cha pesa, kuna matatizo yajitokeza katikati hapa mama.
Matatizo mimi yananihusu. Mjini hapa. Mimi nategemea hizi nyumba, hizi nyumba mimi zinanisaidia kiasi gani unajua we mtoto?
Hapa sasa hatujashindwa.
Sijui unanielewa wewe?
Hatujashindwa bado
Nimewachoka, nimekuchoka, nimekuchoka hapa utahama.
lakini mama, hebu jaribu kutuvumilia kidogo.
Lakini nini? Sina cha kuwavumilia, sina cha kuwavumilia baba. Naomba kodi yangu niondoke.
Kwa leo hapa kidogo tuko vibaya mama. Kuna matatizo yalitokeza katikati hapa.
Mpaka lini? Mpaka lini? Kila siku kesho kesho, nimezichoka hizo kesho zenu. Wiki mbili za mwisho nishawapa zimeisha. Unanielewa wewe?
Sasa mama, ukifanya utakuwa umetukosea sisi.
Masaa 24 ndani kwangu hapa siwataki.
Tunaomba kwa siku ya leo, kwa siku ya leo.
Hizi nyumba nimejenga na babako.
Kwa siku ya leo hapana mama. Sisi hatuna hela kwa siku ya leo, ila
Ondokeni, kama pamewashinda mjini rudini kijijini.
hapa hajapatushinda mamangu, lakini
Pamewashinda, pangekuwa pajawashinda si ungelipa kodi.
sasa ni mambo tu madogo hapa yamejitokeza katikati mama.
Naomba uondoke.
Tunaomba tupatie basi nafasi ya mwisho.
Hapa mtatoka, mtatoka hapa nakwambia.
Sasa mama, mbona kama
Lazima uondoke humu ndani, hamna kubaki leo. Hichi chumba nampa mtu mwingine, naona nyewe kimewashinda.
hapana mama, sio kama tumeshindwa kulipa kodi.
Hapana kitu gani?
Ila shida ni kwamba matunda kule hayaendi mama.
Masaa 24 leo, vitu humo ndani utoe baba. Nipe na hili papai kwanza niende nalo.
Sasa mama, ukishua tumekaa tumemalizana hivi.
Mambo. Ruda, mambo.
Poa, karibu.
Naona unaaibika mtaani yani.
Kwa
Unaishi hapa?
Kwani umesikia chochote hapa kinachoendelea?
Kila kitu nimesikia, unadaiwa kodi ndugu yangu.
Eh?
Umepewa masaa 24 ukalipe kodi hiyo. Kumbe unaishi hapa nyi wakaka waongo.
Hapana, hapa nakaa mdogo wangu.
Yaani mkionekana huko huko barabarani mko smart, kumbe
Umesikia Lina?
Ulikuwa umezima nguo.
Hapana Lina, ila
Yaani wakaka nyi wa siku hizi nyie. Mkipita huko njiani mnaonekana watu, kumbe pole.
lakini Lina,
Unasemaje kwanza? Yaani umenishangaza.
hapa nakaa mdogo wangu sio mimi. Kwa hiyo mama amekuja.
Sio kweli kama mdogo wako ndo akudai wewe kodi. Wewe ndo udai wewe kodi kama na mdogo wako. Mkaka wewe, ndio maana huna simu, huna chochote. Alafu nyie ndo vibenteni nyie mnapenda kulelewa nyie.
Hapana. Hapana Lina.
Toka.
Lakini sasa Lina,
Kwaheri bana.
wewe vipi kuhusu ule mpango wetu? Sasa shida ninapokaa au shida mimi? Mbona shida kutofautisha Lina?
Vyovyote vile.
Eh?
Hebu
Vipi? Tushapewa nusu ya kwama au?
soma baba.
Sasa
Ujue mwanangu, haya mambo yashaanza kujirudia sana.
hebu subiri kwanza. Hii hela ya kodi hii.
Hela ya kodi. Siku ile tukuta mazaga hapa, tukala. Leo hii hela ya kodi.
Unachezea na akili hapa.
Au huyu mtu anatuonaje? Labda kwa mfano kama mtu anakusaidia, bora aje live kwamba ionekane unasaidiwa.
Sema nikwambie kitu. Kuna uzito uzito. Sawa.
Hebu ngoja tuangalie. Ingine maneno tu.
Uchezea na akili rafiki yangu.
Ya? Hela kweli mwanangu ujue.
Hem, tuone kwanza mzee wa kazi. Kitu chenyewe sio kesi. Lakini sasa kwa nini tuweke hapa babu? Kwa nini singeka hata chini kati hizi hela kabisa? Hela zinatafutwa sasa hivi. Kwa nini angetuwekea hata chini hapa nzia angetufichia kidogo? Japokuwa ametuletea ila sasa angeficha kidogo.
Au ujue mimi ujue wazo linakuja, ujue nilienda juu kule kwa anko.
Wapi?
Kwa anko kule juu. Sasa nikawa nimeongea naye, bwana tunadaiwa kodi pale, au yeye ndo kaleta. Lakini sasa hata kama yeye kaleta, kwa nini asingetoa taarifa au asingeweka labda sehemu nzuri au akaficha ficha huku au akaingiza hapa chini mpaka awekea hivi?
Japokuwa kafanya jambo la maana sana kutuletea hizi hela, ila kazingua alivyoziweka hapa chini. Umeshansoma? Alafu hela zinatoa watu roho. Sema tusidiscuss sana. Kwa kuwa mzigo umefikishwa, sio kesi. Tulipie pango. Kama pango tulipie au kama tuweke mazaga ndani yote inawezekana.
Unajua wewe mwanangu wewe unakubali kirahisi ujue. Wewe siku zote mwanangu unachukulia poa tu mwanangu. Ujue tupo pwani huku ndugu yangu. Mimi nakwambia hili neno nalirudia, tupo pwani huku ndugu yangu.
Sasa unaogopa pwani babu?
Sije ukaja ukakuta mibaba hata minne inakuja na udevu wake, habari yenu.
Hamna, wewe unaishi naye tu.
Asubuhi asubuhi habari yenu Unaishi naye vipi ya?
Wewe akikuletea upwani wewe unamteza kipwani pwani.
Habari yenu.
Ukimwaga mboga na mwaga ugali mnaishi tu kilo safi. Sasa wewe unaogopa nini?
Baba vipi asubuhi asubuhi? Mimi ndo nilikuwa naleta nani vile mnakula. Mimi ndo nilitupa pale kodi. Nikamwambia baba sasa umetupa kodi si ndugu zako.
Wewe hayo mawazo yako ndio atakayo kuharibu. Usiwaze sana. Mzigo ukifika unachukua mzigo unafanya mambo yako mengine. Imekuja unachukua. Unaogopa nini?
Sasa si kwa kumuonyesha kwamba na sisi tumepokea hela ya kodi, tunamwekea hiki hapa, hela zetu tunatia na nini. Labda anaweza kaongeza zingine.
Hapo sasa ndio leo siku ndio umefanya kitu cha maana. Siku zote hizo unaniumbisha umbisha, leo ndio umefanya kitu cha maana.
Ah, kwenye hela una support kishenzi mwanangu.
Sasa mchawi pesa babu.
Tuondoke.
Wewe nakuja mpaka hapa. Nakuja mpaka hapa mlango unaogopa. Leo unaletewa.
Naletewa nini mwanangu? Angalia hizi hela zisije zikatokea puani.
Sasa endelea kuongea, vitu kupeperuka na upepo.
Ah, unafunga mlango utasikia koko koko wewe.
Unaishi naye mtu.
Mimi ndo nimeleta nani hela ya kodi hapo.
Wewe unaishi naye.
Hivi ni nani ambaye anafanya yote haya? Maana hata sielewi. Mambo mengi anafanya kwangu. Sababu nini? Kisa ni nini? Hata hivyo, kwa nini afanye vitu bila kunishirikisha? Mbona kama sauti lakini naijua vizuri. Na anaponiita ni kama mtu ambaye nishawahi kukaa kuongea naye sana.
Natamani hata baba yangu angekuwepo.
Ha! Kumbe ni Fatuma.
Samsoni.
Warude! Warude! Wa! Ndugu yangu ungenipoteza leo mimi nakwambia ndugu yangu.
Babu vipi, kuna nini kelele? Kuna nini?
Ndugu yangu leo kuna tukio la ajabu limenitokea. Sijawahi kuona tukio kama lile. Unaona kiatu kwa.
Imekuwaje kuwaje kwanza?
Mimi nakwambia yani leo ningekufa. Yani kuna kitu cha ajabu kimenitokea.
Sasa mwanangu ina maana sasa wewe una
Mimi wale watoto wale.
msubiri wewe unaleta drama uongo.
Mimi nimelala pale mtoto tena sio kwa kuchukua, kavuta kiatu kile. Kavuta, we mtoto leta kiatu, mtoto hivi. Si yule mtoto mchawi yule, mimi hata sijamuelewa ndugu yangu.
Ilikuwa vipi kwanza?
Sasa nilikuwa nimetulia pale kwenye benchi kwenye kivuli pale.
Sasa utalala vipi kwenye kivuli mchana saa 7 wakati ni muda majini babu?
Mtoto kaja kunichomolea kiatu, sasa mimi nisilale majini anatoka wapi? Mtoto yule keshakuwa jini, mtoto wa jirani huyu nani huyu?
Wewe ushaambiwa saa 7 juu ya alama majini wanakimbilia vivuli mpaka chooni wanaenda. Sasa mdoo unakuwa kwenye kivuli inakuwaje babu?
Jini gani mtoto? We mtoto namjua kabisa pale.
Wewe mwanangu, wewe umekuvua mpaka ndala uongo.
Mtoto kanivua ndala, mimi nimemkimbiza na ufupi huu mwanangu. Mtoto ana hatua yule mtoto. Oa.
Sema ndio ukome rafiki yangu.
Mtoto kibelenge.
Muda mwingine inabidi uchili. Muda ukimbiza unasimama unatulia.
Wewe acha tu nikapumzike ndani mimi. Eh bwana, wewe baki hapo hapo, nakwambia ndugu yangu nje huko hakufai.
Boss.
Huko nje ndugu yangu hakufai, nje hakufai, njoo ukae ndani.
Sasa ndani nitafanya nini huko rafiki yangu? Mimi naingia misele babu.
Watoto watakuibia na viatu huko nje hakufai. Huko nje hakufai.
Ngoja ninge misele kwanza one time mwanangu. Alafu umesikia?
Oh, Luda.
Oya mzee, sikia. Haina haja kukaa ndani twenzetu kama vipi.
Ah, wewe mimi huko siendi mwanangu. Wewe njoo ukae ndani, nje hakufai. Wewe bwana wewe.
Yaani mwanangu hizi drama zako mwanangu, hizi drama za vijana sio rafiki yangu. Wewe mtu mzima unanitisha na ndevu zangu. Wewe ngoja niende